Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Tukitoka huko kwa sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo shule nne zinazohudumia wanafunzi wenye changamoto za ulemavu katika wadi ya Kapchemutwa, eneo bunge la Keiyo Kaskazini katika kaunti za Elgeyo Marakwet, zimepokea ufadhili wa shilingi 400,000. Fedha hizi zinalenga kusaidia katika kukidhi mahitaji ya wanafunzi ambao hukumbwa na changamoto mbalimbali ukiwemo ukosefu wa chakula. Akizungumza wakati wa kukabidhi ufadhili huo kwa shule hizo nne, mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Stephen Cheruiyot alisema kuwa kucheleweshwa kwa fedha hizo kulisababishwa na kukosekana kwa sheria ya usimamizi wa matumizi ya fedha hizo, hali iliyosababisha pesa hizo kusalia bila kutumika chini ya mpango unaojulikana kama rollover. Hata hivyo, sasa shule hizo zinaweza kupokea na kutuma fedha hizo baada ya kuundwa kwa mwongozo wa kisheria wa matumizi.
Leo wanafunzi wa Tambach Boys waliweza kutembea kutoka shuleni, ingawa walifanya uharibifu kwa shule, waliweza kuharibu baadhi ya vioo vya madarasa na bweni zao, kisha wakatembea kuelekea kwa ofisi zetu. Baadhi ya malalamishi yao ni kusema hawataki mtihani. Wanasema mashule wenzao wenye wako baadhi ya mashule zingine washaenda nyumbani. Pia walilalamikia baadhi ya mijengo ambayo yanaendelea. Nafikiri baadhi ya malalamishi yao yalikuwa ni vitu ambazo zingeweza kumalizika pale shuleni. Na kutoka hapo tumefanya juhudi kuweza kuwarejesha shuleni. Licha ya kuleta basi kuweza kuwarudisha shuleni, wamekataa wakisisitiza kuwa wanataka kwenda nyumbani. Na hivyo ndio maana tumeachilia waende nyumbani kwa muda ambao tutawasiliana na wazazi ili waweze kurudi shuleni. Kwa wazazi, naweza kuwaambia wazazi waweze kuongea na watoto wao na waweze kujua tabia ya watoto wao na waendelee kuwafunza maadili mema watoto wao kila wakati. Waweze kujua zaidi kuhusu watoto wao. Sababu unaona wanatamani kwenda nyumbani, na wakifanya hivyo wakienda nyumbani, bila shaka unapata they are losing what they were supposed to be doing in school. Na huu ni wakati msimu karibu wanafika mtihani wa kitaifa. Tunasisitiza kuwa wazazi waweze kuongea na watoto wao kila wakati. Bila shaka unajua hakuna kuchapa au viboko. Sasa kile tunafanya kwa mashule ni guidance and counseling ambayo walimu peke yao hawezi maliza. Bila shaka lazima wazazi.
Tukitoka huko mtazamaji, wacha tufulu.